Daniel, nakushukuru sana na Exaudi Mtee mkiwa hapo Mikocheni mkoani Dar es Salaam hapa hapa nchini Tanzania. Mimi ni Samson Chaze. Hii ni live kabisa tukiwa hapa Kariakoo Raha Square. Kati ya hoja kubwa kibiashara zaidi leo tunakwenda kuangazia Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Selemani Jafo. Jafo alishafika hapa siku chache zilizopita. Sasa kati ya hoja ambayo ilitolewa pale bungeni siku za hivi karibuni ilitolewa na Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge huyu ambaye kichwa cha habari kilikuwa kinasema Mheshimiwa Mpina anahisi Wizara ya Viwanda na Biashara kama vipi ifutwe kwa mujibu wa sababu alizozitoa yeye. Sasa tukazisikiliza kwanza hizo sababu, kwa sababu hawa ndio wafanyabiashara ambao moja kwa moja tutakwenda kuangazia maboresho ambao wao wanaona nini kifanyike. Tuanze na Mheshimiwa Luhaga Mpina, kile ambacho alikizungumza pale bungeni.
Mfanyabiashara maarufu hapa nchini, mbunge mstaafu wa Igunga, alinukuliwa na vyombo vya habari akisema, akilalamika wazawa kunyimwa kazi nyingi na kupewa wageni, huku akionya kuwa hakuna nchi duniani iliyowahi kupata maendeleo kwa kutegemea wageni. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii ilitegemewa iwe ni rufaa ya huzuni na mateso ya wafanyabiashara, iwe rufaa ya huzuni na mateso ya wakulima na wafugaji wa nchi hii, lakini badala yake imekuwa ni kinyume. Imekuwa ni wizara ambayo imekuwa ikihalalisha kuuawa kwa biashara nchini, imekuwa ni wizara ambayo imekuwa ikihalalisha kuua uwekezaji nchini, ajira na hata kodi za serikali. Ni wizara ambayo inabariki na kusaidia na kuwa wakala hata wa bidhaa za kutoka nje ya nchi kupata soko hapa nchini, huku mazao na bidhaa za nchi zikiwa zinauawa bei zake kila siku na kuruhusu mambo ambayo haruhusiwi kwa mujibu wa sheria kuingia hapa nchini. Wenzangu hapa wamezungumza. Leo tunazungumzia swala la uingizaji wa bidhaa zisizokuwa na ubora.
Sasa hiyo ni Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kifupi. Mheshimiwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina akisema ifutwe, lakini majibu ya Mheshimiwa waziri anayesimamia sasa Mheshimiwa Jafo.
So Spika, kwanza naomba niseme nchi yetu inasonga mbele. Nchi yetu inasonga mbele kwa kiwango kikubwa sana, na hili tuna kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa weledi wake wa uongozi. Hakika amefanya mambo makubwa katika upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na ndio maana hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nilisikitika sana hata rafiki yangu Mpina kana kwamba haoni chochote. Nilishangaa sana wakati akiwa na waziri, alikuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Binadamu lazima tufike wakati tuweze kuappreciate.
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa waziri akasema kwamba anasikitika ya kwamba Mheshimiwa Mpina kwani haoni kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara kuna mambo yamefanyika. Mheshimiwa Mpina anaona kuna mambo hayaendi. Lakini nyinyi wafanyabiashara bana, mmekuwa kila siku mkitoa maoni na mambo yanaonekana yakienda. Mzee Rweyemamu bana, mambo ndio yako hivyo, wewe kama mfanyabiashara unasemaje?
Habari za asubuhi wadau wangu na Chazi, karibu kwenye kijiwe cha chetu cha la.
Asante sana.
Mimi maoni yangu ya Mheshimiwa Mpina, mimi nafikiri kwa upande wangu maoni yangu naona isifutwe. Wanaweza wakabadilisha viongozi labda ambao wanaleta shida wakasumbua, kwa sababu wizara ukishaiunda ukishaifuta, na hata kama wizara ipo kuna changamoto, lakini nafikiri isifutwe, warekebishe watu ambao wanaona wataenda kwenye kasi ya viwanda, lakini sio ifutwe. Maoni yangu yako hivyo.
Aha, sawa sawa. Asante sana Rweyemamu, tumeanza na Rweyemamu. Ombeni hebu twende tuangazie yamekuwa ni maboresho kila siku na mpaka waziri amefika hapa wa viwanda na biashara. Nyinyi wafanyabiashara mnasema sidhani kama Mheshimiwa Luhaga Mpina alikuwa anatarajia kweli ifutwe, yani ifutwe, sina uhakika. Lakini yapi ni maoni yako katika maboresho zaidi, kwa sababu umeshatembelewa mpaka na waziri mwenyewe hapa?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Wadau wa Raha Square wa Tanzania kwa ujumla, habari ya asubuhi.
Wako salama kabisa.
Mimi nafikiri hoja za Luhaga Mpina ni hoja nzito, na kwa mtu unaweza kufikiri sawasawa na kusikiliza sawasawa, utaona kwamba Waziri Dr. Selemani Jafo Hakuweza kujibu zile hoja za Dr. Mpina. Yeye alikimbilia tu kumsifu rais kwamba ameitendea haki na amefanya mambo makubwa kwenye ile wizara. Na huyu bwana Mpina alichelewa sana kuzungumzia hili swala la wizara kufutwa, kwa sababu amekuja kuzungumza wakati ambapo rais ameshachukua hatua za kuunda tume, na tume imekuja na majibu, na yale majibu yanafanyiwa kazi, na ndio maana Waziri Selemani Jafo aliweza kufika Kariakoo na kujionea mwenyewe na kupita duka hadi duka, na hata alikutana na hadha nyingi, aliambiwa ni wewe njaa tu, njoo tu. Wao watu wa China walikuwa wanamwambia njaa tu, hawakujua anaongea na nani. Kwa mimi nafikiri hizi hoja za Mpina alitakiwa azitoe kabla, wakati unalalamika, wakati unafunga maduka. Ni hoja zenye mashiko, lakini ni hoja ambazo zimechelewa. Na unaposema kwamba serikali inayoongoza ifute wizara fulani, ina maana kwa tafsiri sahihi ambao watu wengi wanaogopa ni kwamba chama kilichopo madarakani kimeshindwa kuongoza, kwamba ina maana unavunja serikali. Kufuta wizara ina maana unavunja serikali. Ndio yale yalikuwa mawazo ya Mpina ukiingia kwa ndani zaidi. Kwa mimi nafikiri tujikite tu zaidi kumuunga mkono Selemani Jafo na jitihada zake za kutaka kutukomboa na haya madhila tunayopata ya wageni. Mpina alisema vyote alivyoongea Mpina ni sahihi, kwa sababu ukiangalia kwa usahihi kabisa, ukiangalia bidhaa ambazo zinaingizwa sokoni na Wachina, shati la Mchina ukilivaa Jumapili ukafua Ijumaa, Jumapili ijayo huwezi kulivaa. Wanaleta midoli mpaka ya nyoka.
Do.
Ukiingia hapo na Rung'ombe na Msimbazi, ukicheki vile viatu ambavyo wanauza utalia machozi kwa mtu mwenye uchungu na nchi yako, kwa sababu vile viatu sijui ni vya kuvalisha mwanasesere. Mbaya kabisa ni kwamba zile fedha wanachukua, wanauza, wanaleta mzigo, wanauza, wanachukua dola wanazipeleka kwao. Lazima unapoleta bidhaa uhakikishe ile bidhaa inakaa mikononi mwa watumiaji at least kwa muda, si kwamba mtumiaji anaitumia kwa wiki moja, baada ya hapo ni kuitupa. Huu ni ubadhirifu mkubwa na ni kwenda kuangamiza uchumi na kuangusha uchumi wa nchi. Kwa mimi nafikiri nalo Selemani Jafo anatakiwa makini sana nalo, ubora wa bidhaa. Hata watu wa TBS hatujui wanafanya nini. Hata ukiingia upande wa madawa ni feki. Kila kitu cha Wachina ni feki. Mimi najua. Ukinunua kwa fuli la Wachina, ukinunua kwa fuli la Wachina huwezi kutumia miezi mitatu. Mimi ni shahidi, miezi mitatu utumii. Mwezi mmoja wa pili limepiga kutu, ukiingiza funguo haingii tena, ni kulitupa na kwenda kutafuta kofuli lingine. Kwa hiyo hawa watu wa viwango hii ambayo hizi taasisi ambazo ni kama TBS ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na ifuatilie ubora wa bidhaa zinazoingia sokoni Kariakoo. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Asante sana, tuhamie upande huu huku, tutarejea. Watu wanaona kuna hoja za Mpina lakini wizara ibakie pale pale inayohusu viwanda na biashara. Karibu sana.
Asante sana Samson Chazi. Tunashukuru kwa kweli, sasa hivi umeamua kuja kivingine, unakuja na VAR.
Nimekuja VAR hapa.
Tunakushukuru na VAR. Unasaisha mule mule kama ni sahihi au sio. Niende kwenye hoja. Mpina mimi namuona yuko sahihi sana, yuko sahihi kwa sababu hakuna kitu kibaya unapozalisha tatizo alafu tena unakuja unalitatua mwenyewe. Kama mzazi unaweza ukaonekana kama ni hauko sahihi. Kwa hiyo anachozungumzia Mpina kwamba hii wizara ifutwe, sio kwa maana ifutwe, kwamba wameshindwa kutekeleza vile vilio vinavyohusiana na wizara hiyo. Wizara hii imekuwa ina changamoto nyingi sana. Matatizo ni mengi na vilio vimekuwa vingi. Lakini mimi niseme kwamba hata huyu Jafo waziri wetu kwa kuchukua hatua hizi ilikuwa amjibu Bwana Mpina kama alivyoelezea, lakini kwamba kwa vile alivyomsifia mama, alivyomsifia rais wetu kwa kazi kubwa katika wizara hizo, Ilikuwa sio hoja. Hoja angemjibu, alafu baada ya kumjibu mama anaona sisi tunaona kama wananchi kazi anazozifanya rais wetu. Na ndio maana hata mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo alipopata dakika 5 alipozungumzia swala la masuala ya Kariakoo juu ya wageni, mama hakuchukua muda mrefu, akaunda tume, tume ikaingia kazini na tunaona matokeo yake. Kwa hiyo kufutwa kwa hiyo wizara mimi siafiki, ili mradi, ila tunaomba katika wizara hiyo Mpina akatusaidia ili kwamba wakumbuke kwamba kuna matatizo mengi na yanatakiwa ufumbuzi, na hii misiba ya siku nyingi ili iishe.
Sawa sawa. Kuna zile hoja alitaja hapa, wageni kuwepo, bandia
Tunashukuru sana kiukweli, na hii yote ni sababu ya misiba ya sisi wafanyabiashara. Ina maana tungekaa kimya hao wageni wangeendelea kuwepo. Kwa hiyo zile kelele tulizopiga na mama akatusikia na akamtuma Jafo aje afanye kazi hapa, na ndio tunaendelea nayo. Na hivi sasa hivi tunavyosema jitihada zinaendelea kuwatafuta hao wageni, na pia mambo yamekuwa ni yani kiukweli wameanza kuwajibishwa na tumeona kweli wanawajibishwa.
Sana. Kumbuka huu ni Wino Mzito, tunasikika live muda huu unaozungumza, tunasikika live kutoka hapa Kariakoo Raha Square. Tuko live kabisa. Kwa wale wanaotufuatilia EastAfricaRadio ni 88.1 FM kwa Dar es Salaam. Bila kusahau tuko YouTube. Ukitaka kuona wanaozungumza, ingia YouTube, andika EastAfricaRadio, utaona live. Karibu sana. Maboresho kuhusu hii wizara ambayo kila siku mnatembelea na wahusika wenyewe na mabosi wa wizara. Karibu sana. Anza na majina yako.
Asante. Naitwa Michael Chua, ni mdau wa Raha Square. Nizungumzie, nijikite tu kwenye hoja za msingi za Mpina. Mpina anasema wizara ifutwe. Wizara anasema ifutwe kwa sababu sio kwa maana ile neno wizara lifutwe, ana maana kwamba watendaji walioko mle inabidi wakapumzike, kwa sababu ukiangalia eneo dogo tu tunalalamikia Wachina. Wachina hawakuja kwa kudondoka, kuna mchakato ulifanyika, na mchakato mimi kama mimi niliuona mapema sana. Niliona mapema kwa sababu zilitolewa zamani, ilikuwa na sheria za kupewa TIN number ya kufanya biashara. Kila mtu anayetaka kupata TIN number alikuwa anakuja anamchukua afisa biashara, anamleta kwenye chumba cha biashara, anaridhika, anampa leseni ya kufanya biashara kwenye kile chumba. Sasa hivi zimetoka leseni, kila mtu, hata mtoto anasoma shule anapewa TIN number na leseni ya kufanya biashara. Hajulikani biashara inayofanyia wapi. Sasa wanapoletwa Wachina, naweza kusema ni mpango mkakati, kwa sababu Mchina ameletwa akaambiwa twende Tanzania ukafanye biashara. Alipofika Tanzania kutaka kufanya biashara, wana vibali vya kufanya biashara, hawana biashara za kufanya na hawana pa kufanyia biashara. Akatumia fursa ile akachukua wafanya biashara ambao wana TIN number, wana kibali cha biashara, wana TIN number na leseni, akawakodi. TIN number yako nitakulipa shilingi 200,000 pamoja na leseni, na wewe nitakuajiri nitakulipa 500,000. Sasa ukiangalia mtu ambao amempa tu umiliki wa biashara ambao hana biashara, ni rahisi tu kutekwa na Mchina. Wote mnaoona mnaenda kufunga maduka kule, yale maduka hayana TIN number ya Mchina, yana leseni na TIN number ya mzawa ambaye alipewa kienyeji. Kwa hiyo huu inawezekana ni mkakati wa viwanda na biashara. Kwa hiyo inawezekana ni mkakati wa viwanda na biashara, au kushindwa kutekeleza wajibu wao, au walikuwa wanajua anachokuja kukifanya. Leo wanasumbua wananchi, tunahangaika na Wachina, lakini mwanzo wa Wachina kuingia hapa ni mkakati ambao unaonekana wazi kwamba walikuwa wanajua nini kitakuja kutokea. Lakini sio hivyo tu, Mchina unahangaika naye Kariakoo, Mchina yuko kule anachezesha kamari kule Mbinga kule. Mchina yupo huko mtaani ameweka vibanda vya kuchezesha kamari, anakusanya hela, ikishaja kwenye kopo anapeleka kwao. Huyo Mchina mamlaka hazimwangalii, tunaangalia tu kwamba anajua kuuza nguo Kariakoo. Sasa tuone kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara, nashukuru sasa hivi tunaye Suleiman Jafo, angalau ameonyesha kuwa karibu na sisi. Zaidi ya miaka 6 sasa hatujapata mtu wa kutusemea. Tumekuwa tukipiga tu makelele kwamba wafanyabiashara tunaangamia, tunaangamia kwa mambo mengi tu, sio Mchina tu, mambo mengi yameangamiza biashara Kariakoo, lakini hakuna aliyekuwa anatutetea. Hata Luhaga Mpina amekuwa mkombozi kwa kusema kweli kwamba wizara hii imeshindwa kazi. Sio kwa jambo hili tu la Wachina, yapo mambo mengi. Kulikuwa na task force hapa ya TRA imesumbua watu wageni wote walihama hapa. Mkongo kuijua China ni kwa sababu ya usumbufu wa Dar es Salaam. Mzambia kuijua China ni kwa sababu ya usumbufu wa Dar es Salaam.
Nchi zote ambazo hazina bandari walikuwa wanaishia hapa. Tulikuwa tunafanya biashara wote wote ni washahidi, lakini baada ya kuwa na ule usumbufu wa task force ya kukamata mtu ambaye ameshanunua kitu halali, unaanza kumhoji kwamba umenunua wapi, risiti sio halali, uliopewa ni ndogo, mara ni kubwa, wakaondoka, wakaamua kuwekeza. Sasa hivi angalia Kenya wanauza vitenge bei rahisi kuliko Tanzania. Kenya wote walikuwa wanafunga vitenge hapa, wafanyabiashara vitenge wanaona. Lakini kwa sababu gani? Watendaji wa wizara wameshindwa kutimiza wajibu wao. Sasa Mpina anaposema ifutwe ni kweli. Ukiachana na Suleiman Jafo leo yuko hapa anatusaidia sisi wafanyabiashara. Tena kwa wakati huu, sijui kwa sababu ya uchaguzi au sijui pengine ni Mungu amemgusa, ila kwa wakati ambao tumeteseka sisi miaka 6 nyuma hatukuona msaada wa aina yoyote wa viwanda na biashara. Mimi naungana na Mpina kwamba bora ingefutwa, bora wangeondolewa watendaji wakapangwa wengine wapya, sio kufutwa kwa maana wizara, waondolewe wote wapangwe wengine wapya ambao waweza kutekeleza wajibu wao. Ndugu mwandishi, naomba niishie hapo.
Asante sana Chua. Asante sana. Haya, twende kwa mzee Masawe hapo. Inachoonekana ni kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara inaendelea kupokea maoni kila siku, licha ya kwamba hata waziri alishakuja hapa. Haya, wafanyabiashara karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Rogasian Hamisi Masawe, mzee wa Mwalimu. Wizara kwanza nashukuru Jafo kuja hapa na kuangalia changamoto za wafanyabiashara wa Kariakoo. Nimpongeze sana kwa sababu aliweza anaendelea kuzifanyia kazi. Na aliingia front site mwenyewe akaona madudu yaliyoko ndani ya Kariakoo, hasa la hawa wageni ambao wamefungua maduka maeneo haya ya Kariakoo. Sasa hiyo imekuwa ni mateso kwa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wa sawa. Luhaga Mpina alivyosema hii wizara ifutwe, sio kwamba wizara ifutwe, haiwezekani. Hakuna nchi ambayo ina wizara ya viwanda na biashara duniani. Itakuwa ni maajabu kama akifuta. Alimkumbusha tu Jafo kwamba nyumba yako hii unaiongoza, unaisimamia hii bado sio safi, inatakiwa isafishwe. Kuna watendaji ndani ya wizara yake ambao hawamsaidii Jafo. Sasa anatakiwa kuna wasomi wako wengi, natakiwa waajiri wengine ambao wanaweza kusimamia hii nyumba ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Sio kwamba Mpina alisema Wizara ya Viwanda na Biashara ifutwe, hapana. Utaendeshaje nchi kama hamna Wizara ya Viwanda na Biashara? Duniani hamna nchi ambayo haina Wizara ya Viwanda na Biashara duniani. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana Tanzania sasa tukisema tiondoe Wizara ya Viwanda na Biashara. Hiyo haiwezekani. Ila alimkumbusha tu, nampongeza sana huyu mheshimiwa. Alipomkumbusha kwamba alimkumbusha safisha nyumba yako haiko sawa sawa, watendaji wako, wasaidizi wako. Kwa hiyo Mheshimiwa Jafo anatakiwa aangalie ndani ya wizara yake kuna shida kubwa, wameshindwa kumsaidia. Kwa hiyo ndio wameshindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Sio wengine sio wazalendo wa kweli wa kufanya kazi katika nchi yao sawa sawa ilete matokeo mazuri.
Asante sana mzee Masawe.
Kwa hiyo naomba Jafo wanapambana sana. Ni mchapakazi kweli kweli, ni waziri mnyenyekevu na anapenda wafanyabiashara wa sawa. Kwa hiyo nimpongeze sana Jafo kwa kazi nzuri anayofanya.
Asante sana. Sasa
Na pia niongeze, tusimtupie lawama Jafo tu. Hivi uhamiaji wanafanya kazi gani? Migration. Hawa wageni wanapita wapi? Wanapita mbinguni? Mnakimbilia mimi mnakimbilia tathmini katika eneo lake kwamba hawa wageni wanaingia ingiaje hapa? Wanapitaje hapa? Wanafanya biashara hapa? Wizara ya Uhamiaji inatakiwa isafishwe kuliko hata Wizara ya Viwanda na Biashara.
asante sana. Na shukrani sana. Bado tunaendelea kuangazia. Sasa licha ya maboresho yote na ameshakuja hapa waziri, maeneo gani basi tukumbushe kuboresha hii wizara? Maana kufuta itakuwa shida nyingine. Karibuni upande huu.
Asante sana mwandishi. Kwa majina naitwa Ndara Malia. Kwa swala la kuboresha Wizara ya Viwanda na Biashara ni pana sana, ni sehemu nyingi sana. Cha kwanza, huu uharibifu unaofanyika unaongozwa na wanaowaruhusu wageni kuingia nchini.
Wanaoruhusu wageni kuingia nchini. Na tukiangalia mgeni anaingia hapa kwa kibali. Sasa mpaka anafika kuja kukaa huku sokoni na mimi ni kwamba tayari wale wahusika wa vibali wameshajilegeza au wameshaachia. Kwa hiyo ili wizara iweze kwenda sawa hii ya biashara, iweze kuweza kumonitor hawa wageni, ni lazima Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo ndio inayohusika na wageni wanaoingia hapa na waangalie. Na tunaongelea swala la Mpina kwa kumwambia Jafo labda wizara inatakiwa ifutwe. Hii wizara ina madudu mengi sana ndani, na huenda ikawa wabunge wanaamka sasa kwa ajili ya kutafuta kilichoko mbele yao, wanachokitafuta, wanatafuta namna tunaendaje kwa wananchi. Kwa maana kwa wananchi wa sasa hivi walivyoamka, atakapokuja kwenye jimbo kuomba kura ni lazima atahojiwa alichoweza kukifanya kwa lile jimbo lake, kwa lile jimbo lake. Kwa hiyo mimi naamini hii wizara Jafo ni wa kuongezea nguvu ili aweze kutekeleza yale anayoyatenda kwa sasa hivi. Kwa kweli anajitahidi na tumpongeze Jafo. Asante.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nisemee kuhusu swala la Mpina kusema kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara ifutwe. Kwa tafsiri yangu mimi naona ni neno gumu sana ametumia kwamba wizara ifutwe, kwa maana ya kuwa wizara kufutwa ni moja kwa moja unaiambia serikali kazi unazofanya kupitia Wizara ya Viwanda sio. Kwa hiyo hizi lawama za huyu Mpina kuzitoa zilikuwa ziwaendee pia Wizara ya nafikiri Mambo ya Ndani kupitia hizi nani immigration, kwamba hawa watu ambao wamekuja kulichafua soko la Kariakoo na hata Tanzania kwa ujumla, labda sehemu za sehemu nyingineyo. Sasa wanaofanya kazi ile ni wanani? Ni hawa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa kama ni wao, inakuwaje kwamba anakuja kuchafuliwa Waziri Jafo? Kwa sababu wenyewe sisi tuliona kwa Jafo kuingia site katika hali ya kufanya yale ambayo yanalalamikiwa. Kwa hiyo labda nirudi nyuma kidogo kuungana na aliyetangulia kuongea kwamba malalamiko haya huyu aloyatoa ilikuwa yatoe kabla hata ya Waziri Jafo kuingia sokoni Kariakoo hapa, kwa sababu alipoingia sokoni hapa aliwatia watu moyo, aliwatia wafanyabiashara moyo. Kwa hiyo hii kauli nafikiri ingekuwa ni mtu mwingine kusema wizara ifutwe, yawezekana na pili wizara ifutwe wakati ni serikali imeunda chombo kile. Na sidhani kwamba kama kuna nchi yoyote inayoendeshwa pasipo wizara hiyo. Nafikiri alikuwa azungumze maneno ya busara tu katika kumwamsha Waziri Jafo na wale wengine wote ambao wanaofanya yale mambo yaende sawa, mfano Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini lile ni neno gumu alitumia ndugu mtangazaji.
Japokuwa pia alitoa sababu zake. Sasa nataka wafanyabiashara vile vile tutazame maeneo gani yaendelee kuboreshwa zaidi, yakae sawa, kwa sababu tumeshakutana na Jafo, tumeshakutana na waziri mkuu hapa, si ndio? Tumeshakutana na kamishna TRA, tumeshakutana na vyombo kibao kule. Karibu sana kwa anayetaka kuzungumza kule, ambaye anataka kuzungumza, sije kaonekana mic inaenda kwa watu wawili watatu tu. Kama sivyo basi
Mimi mheshimiwa mwandishi wa habari, kama ikikupendeza, aje waziri anayehusika na mambo ya uhamiaji, waziri wa mambo ya ndani, ili tumuulize hawa wageni wanaoingia wanaingia wapi, kwa sababu wanapitia uhamiaji migration huko kwenye foroda zetu ndiko wanapitia, wanapewa kibali, wanakuja hapa.
ndio.
Wasio wanamlaumu Waziri Jafo tu, tuangalie na Wizara ya Mambo ya Ndani iko sawa sawa katika wageni wanaoingia hapa nchini.
Yeah. Okay.
Sisi ndio tumeng'amua hilo, si raia. Najua katika nchi yetu kila raia ni askari ndani ya taifa hili. Kunatokea jambo ambalo linaleta shida ndani ya nchi, ni vizuri naipa serikali taarifa. Sasa tunamwomba waziri wa mambo ya ndani aje hapa ili akutane na wafanyabiashara, wampe nayo Maneno yake, kero zake, kama anavyokuja mawaziri wengine hapa. Mheshimiwa Mwendwa Shebari.
Nje ya waziri wa biashara.
Aje waziri wa mambo ya ndani.
Aisa.
Naye si ana uhamiaji. Si ndiye anasimamia uhamiaji?
Wafanyabiashara si mchezo hapa bwana.
Yeye ndiye anasimamia uhamiaji. Pale uhamiaji migration ndio wanapita kule, uwanja wa ndege na kwingine. Ndiye anasimamia kule Wizara ya Mambo ya Ndani. Aje atuambie hawa wageni wameingiaje kama utitiri hapa.
Lakini kati ya hiyo wizara amuone kama mna mhitaji wa biashara zaidi labda na TRA wahusika, eh?
Wanawasili biashara. Kwa upande wa Jafo tumeshamaliza huko.
Wanaendelea.
Amekuja hapa. Lakini hapa je, kuona waziri wa mambo ya ndani amekuja hapa. Amekuja waziri wa fedha, tumemuona. Waziri mkuu amekuja, tumemuona. Waziri wa mambo ya ndani hajaja. Tunataka naye aje hapa ili tujue huyu wahamiaji wanakuja ujaje hapa na kwa utaratibu gani. Sababu ndio wanamiliki eneo la uhamiaji. Tusimtupie jumba bovu Jafo. Jafo yuko safi na anapambana.
Sasa
Nataka naye apambane kama Jafo anapopambana.
ombeni atakajazie.
Ndugu
Salama.
la Wizara ya Viwanda na Biashara ni kweli lina shida, ila kwa maoni yangu mimi ni kwamba serikali ichukue hatua za kuiundia kuwa na utaratibu maalum wa kuiongoza hii wizara, ili wizara hii isimamie biashara kweli na viwanda kweli, kwa sababu unapokuwa na wizara ya viwanda na biashara kuna mambo ambayo hawayafuatilii, labda ni kwa sababu ya sera. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, serikali iandae sera ambayo itakayomuongoza anayeiongoza hiyo wizara. Hayo ndio maoni yangu mtangazaji.
Shukrani sana Gabriel Mushi. Naam, ombeni ulitaka ujazie jambo pale.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri na maoni yangu, hii Wizara ya Viwanda na Biashara ipitie upya sheria zake za uwekezaji, kwa sababu hiki kituo cha uwekezaji ili mtu aje kuwekeza mwanzoni ilikuwa ni dola 500,000. Hasa sijui kama Wachina wanavyokujaga huko na Wasomali na Waarabu kuja kufanya hizi biashara za uchuuzi wanawekaga hiyo dola 500,000. Ndio ilikuwa mwanzoni ilikuwaga hivyo. Na pili, hii Wizara ya Viwanda na Biashara ipitie upya sheria zake zote ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara kwa mfumo unaokubalika. Vile vile Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na TBS wabane hata wafanyabiashara wazawa wanaoenda kuagiza bidhaa feki nje ya nchi na kuja kuziuza huku ndani ya nchi yetu, ambazo mara nyingi sana zinafilisi na kuharibu uchumi wa nchi. Ziletwe biashara ambazo zina ubora. Hii kuleta mabidhaa ya ovyo ovyo huku ndani ya soko ni kuharibu heshima ya soko na kuharibu uchumi wa nchi. Na vile vile napenda nishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, wanavyoenda kuchukua mikopo nje, wasitoe masharti ya kuvuruga uchumi wa nchi, kwa sababu ukiangalia sana hii shida yote ni kwa sababu serikali inaendaga kukopa China, wanabadilishana ile mikataba. Kwa hiyo kwenye mikataba ile wanawaambia wao Wachina waje tu wafanye wanavyotaka. Hii si sahihi hata kidogo. Tutaingia kwenye matatizo makubwa sana baada ya muda si mrefu. Nilisharudiaga tena nikasema kwamba hawa Wachina hawa ni G7, hawa wanashindana na Muamerika. Sasa kama mtu ana uchumi mkubwa duniani anaheshimika, unakujaje kumpa kazi za wazawa wakati wa uchumi wako uko chini kabisa? Sisi tuko third world na tuko nchi zenye nchi maskini kabisa ndani ya dunia ni sisi watu wa Tanzania. Kwa hiyo lazima sera hizi nazo ziangaliwe kwa mapana. Kesho kutwa tutaingia, hawa vijana kila siku wana graduate, kila siku wanaingia mitaani, watakuja kukataa, na wakikataa ni kuingia kwenye vurugu kubwa. Tuzungumze tu vizuri kwamba Watanzania si wapole. Watanzania ni kwa sababu wana fursa.
Mtu anaweza akakaa Kariakoo akafilisika, akaenda mikoani akalima nyanya, akalima maharage, akachimba madini, baada ya miaka 3 akarudi ulingoni, ukamkuta anatembelea gari zuri. Lakini sasa unapotoa mashamba kwa wageni, unatoa madini kwa wageni, fursa zote unatoa kwa wageni, hawa watu wataenda wapi? Wataingia kwenye vurugu. Hakuna nchi ilikuwa tamu na nzuri kama Sudani. Sudani Kaskazini walikuwa na kila kitu. Embu angalia ile nchi ilivyoparanganyika, utaamini kwamba ni ile nchi ilikuwa na Sudani ilikuwa nchi ya maana kabisa, Sudani Kaskazini. Ni kwa sababu tu ya viongozi hawataki kuangalia mbele. Si tukienda tukiweka masaini huko na kakitu kidogo kama Wachina wanavyosema chakula chakula, basi tunapoteza kila inatutoa fahamu, tunatoka kwenye ramani kabisa. Wito wangu ni kwamba serikali ithamini wazawa kuliko kitu chochote ambacho kinawezekana. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Labda kama kuna mwingine anataka kuzungumza hajapata nafasi, maiki hii hapa kwa sababu tunamaliza namna hiyo. Karibu sana, maiki ni kwa kila mmoja. Haya basi Rweyemamu bwana, tunaishia hapo kwa leo kibiashara zaidi. Shukrani sana.
Sawa.
Inaonekana Jafo anahitajika na anahitajika tena, aje tena na tena hapa.
Yani anahitajika na
Mimi nikajua siku ile mmemalizana naye bwana.
hapana, tujamaliza naye na kazi ambayo anafanya, tunaona kwetu akiendelea hivi tutapata faida huko mbeleni.
Haya, Oroke ana